Habari, karibu kwenye podcast hii ya Founders Safari. Hii ni podcast inayoangazia safari za waanzilishi mbalimbali ndani ya nchi yetu ya Tanzania. Founders hawa ni members wa asasi ya Founders Tanzania ambayo imejikita kutengeneza mazingira yanayowezesha ukuaji wa founders na startups zao, talents mbalimbali pamoja na investments ndani ya nchi hii ya Tanzania. Jiunge nami Kusiluka usikize safari hizi zitakazokujenga kiakili pamoja na kukufurahisha. Karibu ndani ya Founders Safari. Karibu kwenye Founders Safari Season 1 Episode 4. It's your host Kusiluka, and we have some exciting news at the end, so stay with me. And today we have the new AI guy. We've had Jordan Caleb before, and his name is Zephania. He works, he trains, and he teaches people on how to use AI in the best manner possible. Welcome to our studio, Zephania.
Thank you so much, Kus, and I'm just happy to be here. Thank you so much.
All right. So I know you have different products under the same company called CameLabs.
Yeah.
Just tell us about CameLabs and what do you do in general, kwanza.
Okay, thank you so much. So CameLabs is a company which specializes in developing, but also creating AI products. Apart from that, we build also community in AI because we have been running a conference which is called Enhanced Mind Artificial Intelligence Conference from 2022. So we are building that community through that conference. And then last year, like at the end of the last year, we built our first product, which is DataLyse. Yeah, so those are the two things which we actually do. The conference, Enhanced Mind Artificial Intelligence Conference, and DataLyse. So those are the current things which we are working on.
All right, sawa sawa. AI ni kitu kipya, lakini ni watu wengi wamekisikia ndani ya muda mfupi.
Yeah, sahi.
Hebu tuambie kuhusu AI kwa context ya Kiswahili zaidi. Alafu tell us about DataLyse. What do you do now with DataLyse as a product?
Sasa nadhani swali la AI ni zuri sana, na kwa Kiswahili recently, zamani tulikuwa tumezoea kutumia akili bandia, lakini Baraza la Kiswahili kuja kusema ni akili mnemba. Sasa akili mnemba kwa Kiswahili kuiweka vizuri, unaweza ukasema ni program ya kompyuta ambayo inakuwa na uwezo wa kufanya either ni kutenda au kufikiri au kufanya maamuzi kama vile anavyoweza kufanya binadamu kwa utashi wake. Kwa hiyo ni kama tunahamisha ule utashi wa kibinadamu kwenye program za kompyuta ili ziweze kufanya similar way kama ambavyo binadamu anaweza kufanya. Yeah, so kuna progress kwa maana kwamba kuna hatua ambayo zimeshafika kiasi kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo ni mengi hayahitaji binadamu awepo pale ili yafanyike. Yeah, so kwa ufupi naweza nikaiweka hivyo. Na kuhusu DataLyse inafanya nini specifically, tulichojaribu kusolve sisi, tunajua kwamba kwenye makampuni kuna watu ambao wanakusanya data. Kwa hiyo unaweza kukuta mimi na kampuni X nimekusanya taarifa aidha za wateja wangu au za watu ambao ninahitaji kushirikiana nao baadaye, na ninahitaji kuzichakata au kuzianalyze ili nijue zinabeba vitu gani. Sasa unaweza ukatumia different products ambazo zipo. Naweza nikaamua nitumie Excel sheet au Power BI au nini ambazo au nitumie programming language kama Python, ambapo hivyo vitu vyote vinahitaji uwe na technical understanding, like uwe na uko very good kwenye technical aspect. Sasa tukaja kuona kwamba sio kila mtu anaweza kuwa na hiyo technical knowledge. Unaweza kukuta ni mtu wa business development anahitaji kufanya analysis ya data za wateja labda au za makampuni ambayo anashirikiana nayo, lakini hawezi mpaka amtafute labda data scientist au data analyst amsaidie. Sasa instead unaweza ukatumia DataLyse, unachukua data ulizonazo una upload kwenye mfumo and then unaanza kuinteract na data kwa natural language. Kwa unaweza ukauliza pale labda ni product gani iliuza sana mwezi uliopita. Kwa hiyo instead ya wewe kuanza kudeal na Excel, kufilter, kufanya nini, kwa hiyo ukiandika tu labda product gani iliuza sana mwezi uliopita, inakuja pale labda mauzo yalikuwa vipi, na calculate yenyewe inakuletea everything there.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ndo inafanya kwa sasa hivi, lakini the plan is to make it do more automated things kwenye issue ya data.
Good.
Yeah.
Good.
So Zephania, umetuambia kuhusu DataLyse. Ilianzia wapi? Yeah, DataLyse ni nini?
Yeah.
Lakini nataka nijue kwamba DataLyse, CameLabs, haya mambo ya AI. Is it your first business ama ulianza kidogo na kitu kingine kabla?
Okay.
Tell us about the history.
Yeah, okay, thank you so much. Yeah, so nitaanza nyuma kidogo wakati naanza kufanya AI. So mi nimeanza kufanya AI back in 2017.
Okay.
Nilikuwa mwaka wa pili UDOM, nimesoma UDOM. Kwa hiyo nilikuwa sifanyi kama serious thing kwa sababu nilikuwa nimejifunza programming language ya Python, alafu nikawa sijui sasa naifanyia kitu gani. Ukiacha interest ya mimi kuisoma, kwa hiyo nikawa najaribu kutafuta kwenye internet, YouTube, and nikakutana na hizo terms sasa, AI, machine learning. So nikawa najifunza, ila nilikuwa sina a clear roadmap kwamba nitaanza hapa, niende hapa, niende hapa. Sasa ilikuja kutokea fursa pale chuoni, kukafanyika bootcamp ya machine learning 2018. Kwa hiyo nikawa part of watu walioshiriki.
Okay.
Ilikuwa ni nafasi nzuri kwa sababu pale ndo nikawa nimepata sasa clear roadmap ya namna gani naweza nikajifunza mpaka nifikie hatua fulani. Sasa kwenye issue sasa ya initiatives ambazo nimewahi kuzifanya, baada ya pale tukawa tumeanzisha community kwa pale chuoni inaitwa UDOM AI Community, tukaianzisha 2018. Lakini hiyo hiyo 2018 tena na rafiki yangu mwingine tukawa tumeanzisha initiative pale pale chuoni, tukawa tunaita AI in Life.
Okay.
Sasa AI in Life ilikuwa ni tuna provide kama ni training tu ya AI kwa kipindi kile. Kwa hiyo tukafanyaga kama event mbili nadhani kabla hatuja graduate. Kwa hiyo 2020, baada ya kuwa nimemaliza chuo, tukaendelea na hiyo AI in Life, lakini ilikuwa kwenye umbrella ya initiative tulikuwa tunaiita Telesoft.
Okay.
Lakini baadaye kwa sababu tumetoka shule sasa, tumeingia mtaani, tumekuta maisha ya mtaani yako tofauti na vile ambavyo tulidhani, kwa sababu yeah.
Ngoja kwanza, Telesoft ilikuwa inafanya nini yenyewe?
Telesoft ilikuwa ni kama consultation company. Kwa hiyo if you have your issues you want to do with AI, una to consult. Tulikuwa kama watu wanne. Kwa hiyo tuna provide consultation lakini pia na education.
Okay.
Sasa baada ya kumaliza chuo, maisha yakatuchanganya kidogo pale, yakatuvuruga kwa hatukuweza kuendelea nayo.
Vuruga.
Nilikuwa Dodoma back then.
Okay.
Sasa baada ya hiyo kuwa haijakaa sawa, nikawa nimekuja Dar. Nilikuwa ninajitolea kwenye organization moja inaitwa AIESEC, inaitwa AIESEC in Tanzania. Kwa hiyo nikawa najitolea pale kama head of marketing. Kwa hiyo hiyo 2021 hapo kuja mpaka 2022.
Okay.
Lakini nilikuwa bado naendelea kufanya AI kwa sababu nilikuwa kwenye different communities za AI kwa Tanzania. Back then kwa kuna community inaitwa Tanzania Indaba X, nilikuwa na kuwepo kama speaker ya PyCon Tanzania, nimekuwa nikishiriki most of the time, lakini pia nimewahi kushiriki kama organizer.
I number X. Yes.
Kuna Teens in AI, like a lot of communities I was there to speak about AI and to train people AI. Sasa 2022 mwanzoni, kaa nimekaa na jamaa zangu, ni rafiki zangu wa muda mrefu, tukawa tunajaribu kuangalia namna mambo yanavyoenda kwenye AI na tukaona kuna essence ya kutengeneza conference ambayo ina originate Tanzania, ambayo iko specific kwa ajili ya ku discuss the breakthroughs lakini pia na advances kwenye artificial intelligence. Sasa wakati tumepata hilo wazo, tukasema sasa iwe conference kama conference au tutengeneze initiative ambayo ndio itakuwa ina host nini conference. Kwa hiyo katika kuwaza tutengeneze initiative ndo tukatengeneza CameLabs. Kwa hiyo CameLabs, its first thing ilikuwa ni kuhosti conference ya AI ambayo inaitwa Enhanced Mind Artificial Intelligence Conference.
Okay. It's a conference.
So 2022 tukafanya conference ya kwanza, tulifanya pale UDSM.
Okay.
And ilikuwa successful kwa sababu ilikuwa ni ya kwanza, lakini we managed to gather people from different areas na speakers from different countries. Yeah, US, we had someone from Google DeepMind, and it was a very big milestone kwa upande wetu kwa sababu ndio ilikuwa event ya kwanza, umeona.
Event ya kwanza. Yes.
Sasa tumefanya hiyo 2022, tukawa sasa tunakuja kuangalia ni tunaweza tukasolve kitu gani? Like tunafanya conference, lakini pengine tunaona kuna opportunity kubwa inaletwa na AI. Sasa sisi kwa upande wetu tunasolve tatizo gani kwa kutumia hii teknolojia ambayo tunawaambia watu au tunagather watu pamoja kuwafundisha, sisi tunaweza tukasolve kitu gani au tatizo gani kwa hiyo teknolojia. So katika kuangalia challenge iko wapi, tukawa tumeona hii gap ya, tukafanya survey. Actually tulifanya survey, ilikuwa ni open survey kwa watu ambao wanafanya data analysis kwa different tools ambazo wanatumia na zina changamoto gani na wanawishi nini kiwe kiongezwe au kifanyike. Kwa most of them wakawa tu wameandika ile like wakiwa wana deal na zile tools zinahitaji more technical knowledge, lakini pia mathematical formulas kwenye some of the tools, na inawafanya watumie muda mrefu. Kwa hiyo tukaona tutengeneze hiyo automated data analysis platform.
Good.
Tukawa tumeanza kutengeneza ambayo ni iko more of UI based. Kwa hiyo hauna haja ya kusema let's say unataka una data halafu kuna sehemu some values zina miss, hauna haja ya kuanza kuziondoa we mwenyewe, labda tunaweka tu button kwamba ondoa taarifa ambazo zina miss, iondoe. Ilikuwa ni kama interface.
Okay.
Sasa kitu kilichokuja kutu distract ni ChatGPT, kwa sababu tulikuwa tunaona hiyo kama interface, lakini baada ya kuja ChatGPT tukakaa tena kufikiria sasa kama kuna hii way ya large language model, kwa nini tusitafute namna ambayo sasa mtu badala ya kuanza kubonyeza button hii na hii na hii ili afanye kitu fulani, kwa nini asifanye kwa maandishi, kwa natural language?
Maandishi.
So tukashift, tukaanza kubuild hiyo DataLyse sasa kwa upande wa kufanya automatic data analysis, lakini kwa kutumia natural language.
Natural.
So hiyo ndo story ilivyoenda, na mwaka jana tulihost pia hiyo MI conference pale pale UD pia, na this year pia tuna host mwezi wa 10, huwa tunaifanya mwezi wa 10 kila mwaka.
All right. Oh, hongereni man. That's a lot of ingredients. Vitu mbalimbali vimewafikisha mpaka hapa mlipofikia and it's powerful.
Yeah, zikia hapa kati, yeah, sahi. Yeah.
Kwa hiyo give us a peek kwenye hizi conference. Ya kwanza umeshasema it was successful, mlifanya UDSM. And ya pili, how was it ya pili? Kutoka ya kwanza na
Ya pili, nadhani kitu kilichokuwa kikubwa ni upande wa attendees. Ile namba tuliokuwa nayo kwenye conference ya kwanza ilikuwa almost kama watu 50 hivi, lakini mwaka jana karibu watu 100 walihudhuria. Kwa hiyo ilikuwa ni milestone ambapo kwetu tuliona sio kitu cha kuchukulia kawaida.
That's good.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni kitu ambacho inaonyesha mwitikio kwamba tunasema pengine either Watanzania au vijana wa Tanzania kidogo wako nyuma, lakini kupitia ile conference tuliona okay, kumbe ni ile watu kufanyeje, kuwafikia na kuwaambia bwana kuna ABCD and then wanakuja.
All right. Now, what about the communities ambazo mlitengeneza mkiwa chuo? Are they still existing?
Yeah, kitu kizuri ni kwamba community ya UDOM AI bado ina exist na namshukuru Mungu kwamba imetengeneza watu wengi ambao wapo kwenye ecosystem ya AI. Lakini pia hapo mwaka jana nadhani I was part of the people ambao tulijaribu kutengeneza community nyingine ya UDSM AI, lakini pia last year mwishoni pia alikuwa anatengeneza community nyingine ya MUST AI kule Mbeya. So bado zina exist, japokuwa kuna moja ambayo ilikufa ya DIT, tulitengeneza community ya AI ya DIT 2019 nadhani, ila kwa sababu yule tuliofanya naye ile initiative aligraduate afu hakuwa ametengeneza like misingi ya successor na nini, kwa hiyo haikuweza ku grow.
Okay. Successor.
Ya ila zingine zina exist. Yeah.
All right. So, kwanza congratulations for the good work you're doing for the community, kwa sababu sio wewe tu unataka kuwa mtu fulani, you're trying to create other people who can do things like yours.
Thank you. Thank you.
That's a good thing. Na pia msemo mwingine wanasema it takes a village to grow a child. Pia it takes a team to grow a company or a product.
Yeah.
Tell me now about your team. Ndani ya CameLabs na DataLyse, how are you, mko wangapi, how did you guys meet, and more.
Okay, thank you so much. Yeah, that's very interesting question. Cha kwanza tupo watu watano. Na kitu kizuri zaidi hawa watu watano wote tumesoma pamoja. Like tumefanya Tumesoma telecommunications, kwa hiyo ni classmate wangu ambao tumesoma wote telecommunications pale UDOM, and tumefanikiwa kuwa pamoja mpaka kuanzisha hicho kitu ambacho tunafanya sasa hivi.
Okay.
Kwa hiyo yeah, tuko watano. Yeah.
Na kila mtu yuko vizuri au kwa sababu tu washikaji?
Okay. Naweza nikasema sitaji majina.
Usitaje majina kwamba kuna jamaa anazingua.
Amna, siwezi kufanya hivyo, yeah. Kwa sababu kitu cha kwanza kwenye team wote hamwezi kufanya kitu kimoja. Kwa hiyo ni kila mtu tuliangalia capabilities zake anaweza kufanya nini. Kwa hiyo sio kwamba wote tunafanya development. Kwa kwenye team ya watu watano kuna ambao tunafanya development, lakini kuna ambao pia wako more kwenye kuangalia namna gani tuna grow in business wise, kwa sababu cha kwanza wote tulikuwa na background ya telecom, ndio.
Telecommunication.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo kurun a company inahitajika, mfano mambo ya leadership, ya hizo sijui business development na nini, yani ehe.
Accounting, marketing, yote.
Sasa kitu kizuri ni kwamba kuna kama nilivyokuwa nimetaja hii organization ya AIESEC, kuna namna ilitu build kwenye issue za leadership specifically. Kwa mfano kama mimi nimekwambia awali nilikuwa ni head of marketing wa AIESEC in Tanzania.
Why okay.
Kwa hiyo nikawa nina experience kidogo kwenye masuala ya marketing, and I used to do graphics design actually, yeah, lakini nilikuja nikaacha.
Marketing. Okay.
So hizo experience ndogo ndogo ambazo tunazo ndizo ambazo zimetuweka pamoja. Kwa hiyo kuna ambao tunafanya part ya development, kuna ambao wanadili na kuangalia how we grow business wise, kwa sababu nadhani timu inahitaji kuwa na hiyo radha ya watu ambao they can contribute different things. Yeah.
DataLyse umesema officially mwaka gani?
Tumeanza kudevelop la last year, tumelaunch this year mwezi wa pili.
Kwa sasa hivi mpo kwenye market, I think mshaanza kupata initial customers.
Yeah. Yeah, very right. Ambacho tulifanya tulikuwa tumetengeneza a beta version ambayo tulikuwa tunapokea feedback. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, response ilikuwa ni nzuri kwa sababu we had a lot of people ambao wali test the product and then wakatupatia feedback, na bahati nzuri some of them pia ni from companies ambazo we target them as our market. So we are working on
An upgrade.
hizo upgrade, alafu tutairelease sasa ile public ni mwezi wa tano. Yeah.
Oh, congratulations.
Though iko online sasa hivi, if you want to test unaweza uka test ile sasa like kuipeleka moja kwa moja mwezi wa tano, that's what we are planning.
All right. So msikilizaji, kwanza hii ni pre-launch ya the new platform DataLyse, and I hope DataLyse dot
Yeah. Ukiandika datalyze.camelabs.com.
all right.
Yeah.
So you can access datalyze.camelabs.com uweze kujaribu and put on your data and try it out. And nataka niende kwenye vitu ambavyo wafanya biashara wa Kitanzania. Nataka tu deal na vitu vingine watu wanaona vinazingua kama issue ya mentorship.
Yeah, sahi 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 kabisa.
Do you guys have mentorship?
Tunao watu ambao tukipata changamoto au tunataka kufahamu kitu tunawauliza, lakini sio kwamba ile ni official kwamba hawa watu ni our mentors, lakini kuna watu ambao wametutangulia na we always learn from them. Kwa hiyo hao watu wapo, japokuwa wao au sisi hatujawaambia bwana you have to be our mentors au nini, lakini kwa sababu tunaamini lazima tuelewe au tujifunze kwa waliotangulia. Wapo watu kadhaa ambao huwa tunawafikia kutoka kwenye different areas. Kuna watu wa security, kuna watu ambao ni watu wa business ambao wamerun business for years. So yeah, we do that.
Yeah, that's good. That's good. And I want to go to, umemaliza chuo kitambo kidogo, umejitolea zaidi ya mwaka mzima, and right now you are running your own company.
Yeah, mwaka mzima.
Katika huo muda unaojitolea ni kwamba haukutaka kwenda kuajiriwa ama what, yani kwa nini DataLyse over working at some place processing data probably?
Yeah. Thank you so much. Hilo ni swali zuri sana. Kitu cha kwanza kuhusu mimi, I've been doing freelancing kwa muda wote, yani toka nimemaliza chuo nafanya freelancing AI research.
Ah, freelancing. Na based on what skills? Okay.
Mostly I do with people research za AI kwa watu wanaofanya either ni inaweza kuwa ni bachelor, master au PhD, I work with them kwenye issue ya research kwenye upande wa AI.
Okay.
Sasa wakati nimemaliza chuo, nilikuwa na hizo gigs za watu, labda project zile za wanafunzi for ya project, au kuna mtu anafanya research yake, I work on the technical part na nini. Kwa hiyo nikawa kuna pesa napata kidogo, haukuwa wa kutosha sana, lakini nilikuwa naweza kuishi kidogo na maisha hapa na ila pale.
Unaingiza mchuzi tu. Okay.
Sasa nilivyokuja Dar es Salaam kujitolea pale AIESEC, nilikuwa sijitolei tu, nilikuwa nafanya kazi pia. Nilikuwa nafanya kazi Beam Africa kama software developer.
Beam Africa, yes.
Yeah, kwa hiyo nilikuwa nafanya pale kama software developer, ila grad kwa sababu nilikuwa na commitment nyingine ya volunteering, kwa hiyo kule walinielewa, kwa contract yangu ilikuwa naenda siku 3 kwa wiki. Kwa nikienda siku 3 zangu kwa wiki, hizi siku zingine I do the volunteering task. Lakini
You are really committed.
thank you so much. Thank you so much. Kwa hiyo tumeenda hivyo, ila sasa baadaye sikuweza kuendelea na kazi, ambapo pia naweza nikasema ilikuwa ni wakati mgumu kwenye maisha yangu, kwa sababu kuna wakati nilitakiwa niamue kuvolunteer au kufanya kazi.
Okay. Kuna na wewe ukachagua nini?
Mimi nikachagua kuvolunteer, kwa hiyo
Why?
sasa nadhani nitaeleza hapo vizuri.
Yeah.
Nilifanya kazi pale Beam Africa kwa miezi 9, ila kwa sababu ilikuwa ninaenda siku 3 kwa wiki, kuna namna ilikuwa pia inakuwa kama changamoto. Unajua kwenye issue ya software development inabidi your team pia iwe inakuwa updated on what you're working on na nini.
Yes, sure.
Sasa kuna muda inawezekana nisiwe, yani zile updates zangu zisiwe consistent, si ndio? Kwa hiyo ikawa imekuja proposal kwamba niwe full time, nifanye full time. And sasa issue ambayo ilinifanya nirudi nichague kuvolunteer ni kwa sababu kwenye volunteering ilikuwa ni commitment ya kuvolunteer kwa mwaka mmoja.
Mmoja.
Sasa nilikuwa nimebakiza miezi 3 nimalize hiyo issue ya kuvolunteer, niachane nayo kabisa.
Umalize mwaka. Ngoja kwanza, kwani ulikuwa unakufunga ukiacha kabla ya mwaka?
Yeah. Alikuwa wanifungi, ila niliangalia sijui, yani sikutaka kuacha picha kwamba
Ah, okay.
niliacha kazi. Yani sijui nione, ila niliona kama nitakuwa nimeharibu kitu fulani, kwa sababu pale kwenye ile organization mimi si nilikuwa head of marketing.
Kuachia hewani yani bila hata taarifa.
Kwa hiyo nilikuwa responsible na mambo yote yanayohusu marketing, na tulikuwa tuna run different projects.
Ah.
Kwa hiyo maana ningeacha pale zile projects inawezekana zisingeenda vizuri. Kwa hiyo nikawa nimechagua kudrop kule kwa sababu kule kulikuwa kuna team kubwa ambapo pengine mimi nikitoka mambo yanaendelea, yani sio kwamba mambo hayataendelea.
Yanaendelea. Alright.
Lakini huku pia napo sio kwamba mambo yakishindwa kuendelea, ila pia yani ile jina kwamba ali drop, yani sijui nilionaje. Kuna namna fulani sikuona ilikaa sawa sana. Kwa hiyo ikabidi niongee na uongozi wa kampuni pale. Bahati nzuri sana nikawa nimeeleweka, na japo tulikuwa tumeagree kwamba nikimaliza huku I'll come back lakini maisha yanabadilika.
Utakuja Beam. Yeah.
Kwa hiyo nilivyomaliza huku nikawa nimeendelea na mambo ya CameLabs sasa. Kwa hiyo sikurudi tena kufanya kazi. Na kitu kingine kuongezea, nimekuwa ninaajiriwa pia, nilikuwa nafanya kazi na organization, ni organization, ni project inaitwa Artificial Intelligence for Development for Anglo for Africa countries, AI4D.
Okay. AI4D.
So I've been working there as assistant researcher kutoka 2022.
Yeah, I'm in the group. Yeah.
Ila the good thing ni kwamba kwa sababu I have a lot of other commitment, inakuwa ni rahisi kuelezea kwamba bwana, I'm working on this and this and this. Kwa hiyo naweza nikawa nafanya remotely. Kwa hiyo most of the time I work remotely, ila kama kuna issue ya kwenda, kwa sababu wako Dodoma, kwa kama kuna issue ya kwenda either ni kuonesha progress ya kitu fulani au kufanya jambo fulani, I travel to Dodoma hivyo, ila most of the time niko remote.
Ofisini. Ah, okay. Agreement. All right. I mean, I get a different kind of vibe kwenye hiyo story yako because I think it's 99 out of 100 wangefanya the same move given the opportunity presented.
Yeah, very right. Yeah.
Like you can't tell me kwamba nimebakiza tu miezi 3, I've helped you guys for the whole 9 months.
Inatosha.
Mimi, it's my time to shine right now. Lakini you still chose to help the needy of it.
Yeah, very right.
That's a very rare trait of
Yeah, very right.
it's empathy. Ulikuwa una empathize now the stage one or another, lakini I mean that's a whole separate thing.
Yeah. Ilikuwa ni maamuzi magumu sana kwa sababu imagine kila mwezi unajua unapokea pesa, eh?
Yeah.
Alafu unaenda unaachana na hilo. Yani nilikuwa nimekaa na waza, sasa hapa mwezi ujao naishije, yake mama maisha yataendaje? Lakini at the end of the day nadhani pia niliwaza tu kwa sababu before nilikuwa naishi kwa I thought like nitaishi tu vyovyote itakavyokuwa, lakini I have to finish this one because I started it, so yeah, I have to finish it.
Amazing. Amazing. Well, sasa bora umetuambia kuhusu hizo BIM and other works, sababu mtu mwingine angejitolea mwaka yes.
Yeah. Yeah, isingekuwa rahisi.
Kumbe jamaa ulikuwa na freelance bana, watu wangehangaika sana.
Yeah.
Alright, so let's go to, umeniambia una launch hapa mwezi wa 5 and you're gonna do amazing things baada ya hapo.
Very right.
Tell me, what is the vision of CameLabs and DataLyse? Because you've already started creating this community, watu waweze kuelewa AI zaidi.
Yeah.
You've already started creating products za kwenu. You're doing what you preach. Badala tu ya kuongea about AI, you're now creating something which has potential to help a lot of people kwenye masuala ya research.
Yeah, we are, yeah. Yeah.
I remember back in when I was finishing my bachelor degrees, ilikuwa ni ngumu sana kutumia yale manani I don't remember the software, lakini it was really hard to calculate. You have to pay somebody akusaidia mambo.
SPSS, yeah, yeah.
SPSS, yeah. So you guys are trying to revolutionize that and from Bongo to the world.
Yeah.
Sawa sawa, tell me the vision.
Okay.
Unaiona wapi CameLabs, unaiona wapi DataLyse the next 3-5 years?
Kwa sasa hivi kumekuwa na naweza kaa kama ni trade off nadhani kwamba kampuni inawaza tusipo adapt AI tutabaki nyuma.
Yeah.
Wafanyakazi pia wanawaza tusipo adapt AI
Tutafukuzwa. Yeah.
tutafukuzwa au tutakuwa tena hatufit the market. Kwa hiyo sisi lengo letu ni ku revolutionize the enterprise data pipeline, lakini na ku maintain the company business process.
Okay.
Kwa hiyo tuna revolutionize the way you interact with data or your company data, lakini at the same time we need to make sure we enhance your business process ili iweze ku bring most of the revenue, let's say, compared to when ambavyo ungekuwa unatumia muda mwingi kufanya manual things. So our vision is to inawezekana ni ku automate the data process pipeline kwenye enterprises. So for the current time, that's what we are looking forward. Kwa hiyo nadhani after that tutaona if it makes sense maybe ku aim something else, lakini for the current vision ni here. Yeah.
Beautiful. Are you raising some money or do you need access to partners? What kind of support do you need to reach your vision ambayo mmeiweka hapo?
Okay, thank you so much. Yeah, so kwa sasa hivi of course one of the challenge ni issue ya computation, kwa sababu as we know AI needs a lot of computation. So kwa sasa hivi tunajifund wenyewe, naweza nikasema. Kwa hiyo sisi tunaweka pesa zetu, tumehost the product, and kama kwa sasa hivi kwa issue ya hii beta version unapata a lot of traffic, kwa hiyo inakuwa sometimes inakuwa ni ngumu kuhandle. Maana ilibidi tutafute namna ya ku give access, kwa hiyo tulilimit ku access the platform mpaka mtu like a request access.
Oh, yes.
Kwa mtu akirequest access tunampa kwa sababu ya issue ya computation challenge. Kwa hiyo ambacho kikubwa kinatupa shida ni hicho, maanake kama tukipata partner ambaye anaweza akatupatia the resources specifically kwenye issue ya computation resources, hicho ndo kikubwa yeah, ambacho tunakihitaji naweza kusema.
All right. Na masuala mengine ya operations,
Yeah, so kwenye operations inaweza kama most of more of training, inawezekana mainly kwenye namna ya kuscale business.
kuna marketing hapo inakuja.
Yeah, kwa sababu kama nilivyosema ndo tumeanza, kwa hiyo we need a lot of training kwenye kama hivyo ku scale business, lakini pia more knowledge on how to reach customer, kwa maana pia ya marketing and sales na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama tukipata partners ambao they can give us, inaweza ikawa ni training au resources ambao zinaweza zikatufanya to grow katika hiyo aspect, tutashukuru sana pia. Yeah.
So you have a big vision for the future. Lakini what is the current State of the market. Sasa hivi ukimfuata mtu ukimwambia, "I have this tool, this tool can help you process data and make things look good, better and evil." How do they respond kwenye biashara ambazo, let's say, ni target businesses?
Yeah, so cha kwanza unaweza ukasema response ni nzuri in general, ila sasa ukija kwenye kuidissect kuna concern mbili tatu. Concern kubwa ni issue ya data. Like you have your company data and then you have to upload to my system kufanya analysis, maanake kuna kuja issue ya data privacy inakuwa ni big concern.
Privacy.
Kwa hiyo ndo naweza nikasema ndo feedback kubwa ambayo pia tunaipata na tumesha fikiri namna ya kuisolve kwa sababu cha kwanza kwa kesi ya businesses we are working on API. Kwa instead of you giving us your data ili kwa maana ya kuziupload kwenye DataLyse platform, you just do it from your end. Kwa hiyo we are working on that. Nadhani inaweza ikasolve hiyo, lakini kitu kingine we are concerned pia na like we understand about this Data Mini Protection Act, na kama tumeona juzi kuna committee imekuwa launched, nadhani inaitwa ni Personal Data Protection Committee.
PDP, DP, something like that.
Yeah. So yeah.
Ali launch mama. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kwa sababu pia na government inakuja na sera kwa namna hiyo, nadhani kwetu pia ni a big concern ya kuhakikisha kwamba data za watu zinakuwa salama na wanatimiza kile wanachokitaka kwa maana ya kufanya analysis. Yeah.
All right. So on my end, ingekuwa mi ndo mwenye kampuni, I would literally trust a guy ambaye aliacha kazi kwa ajili ya volunteering. I would say my data is safe in your hands.
Yeah, thank you so much. Yeah.
Now, let's talk about the launch of the new product, alafu pia na the conference that's supposed to be this year.
In October.
What should people expect kwenye launch ya product mpya pamoja na kwenye hiyo conference ambayo mtaifanya?
Yeah. So cha kwanza kwenye launch ya product, kwa sababu sasa hivi kuna very basic features, kwa hiyo we expect a lot of new features ambazo tume add, ikiwemo pia ya kufanya fraud detection. Kwa hiyo if you have your either ni transactional data au ni you can just analyze and know if there are any anonymous transaction na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni in nutshell, lakini kuna a lot of new features ambazo watu expect na yeah, it's going to be a very nice thing. Kwa hiyo kama una kampuni or you have your data, even give it a try, like, okay, so here's the platform, let me try to see how it works. Kwa hiyo I think it's an impressive product, I can say. Yeah.
Okay. Now tell us about the numbers kwenye hizi testing.
Yeah, so kwenye testing currently we are having like nadhani ni 50 people. Yeah, kwa kutoka tume launch ile ilikuwa ni mid February mpaka March nadhani mwishoni, tuliangalia March mwishoni tulikuwa tuna almost 50 people na kwa sababu unaweza ukawa na almost like, let's say ni 50 people lakini wame sign up to like they are not using, si ndio?
Using.
Lakini ukiangalia kati ya hao watu 50 ambao sasa kuna of course humu kuna watu ambao wana work for companies, lakini kuna wale ambao wanafanya as individual data analysis. Ile ukiangalia kati ya hao watu 50, almost 8% of them wanatumia. Kwa hiyo inaweza kwenye ile like weekly basis unakuta mtu kafanya some issues.
All right.
Kwa hiyo kwa sisi tumechukulia kama ni a very positive response, pengine tukileta a more stable and iko na comprehensive features inaweza ikawa na mapokeo mazuri zaidi.
Kwa msikilizaji ambaye anasikiliza, this is something we call B2B, biashara ambayo inauzwa kwa biashara nyingine. So when you talk about 50 people, that's a massive number of people that you sell to, kulinganisha na watu hii tunaziita B2C, biashara unaiuza moja kwa moja kwa mnunuaji. So that's really good progress ambayo mmefanya mpaka sasa, and congratulations on that.
Yeah. Thank you so much. Thank you so
All right, so tukija kwenye the final point of our nani, sehemu za mwisho mwisho.
Uliniuliza pia about the conference, right?
Oh yeah.
Yeah.
Oh, tell us about the conference.
Yeah, so the conference this year itafanyika ni mwezi wa 10 tarehe 17 hadi 19. So ile ya kwanza tulikuwa na speakers from Across different countries na attendees pia across East Africa. Na mwaka jana pia kwa namba ilikuwa imeongezeka, ila mwaka huu nadhani watu wategemee vitu vikubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia conference ya kwanza ilikuwa ni before ChatGPT, ya mwaka jana ilikuwa ni after, ila sasa hivi kuna ChatGPT, lakini there is a lot of other AI things.
Google Bard and more.
Kwa hiyo nadhani we expect a lot of learning, lakini pia tuna expect kupata a lot of people from outside the country. Nadhani itakuwa ni nafasi nzuri ya watu kuinteract, lakini pia kutengeneza collaboration opportunities. Yeah.
Beautiful. Beautiful. Umeanza haya mambo ukiwa chuo about AI, ukaingia mtaani, volunteering, freelancing, offline, online and more. Sasa there is somebody ambaye probably, unajua watu siku hizi watu wengi wanasoma ili mradi wamesoma chuo, lakini after getting the degree a lot of people don't know what to do with it.
Yeah, very right.
Mtu amesoma course labda ya data entry afu kumbe kuna DataLyse sasa hivi, so inakuwa tayari ni invalid.
Yeah, inakuwa tena Yeah.
Lakini people are looking for a starting point. What do you tell them? Yani from your story, let's say, kama people are looking for an entry point, what do you have to tell them?
Yeah, thank you so much.
Yeah.
Yeah, haikuwa rahisi sana pengine mimi kufanya mambo niliyoyafanya kwa sababu mimi nilivyokuwa ilikuwa ni mtu wa ndani sana. Like nilivyokuwa chuoni, nitaenda darasani, nitarudi kufanya issue zangu kwa sababu nilikuwa napenda programming, though I did telecommunications, lakini I found myself siko more into telecom. Sasa kilichokuja kutokea ni cha kwanza, I knew like I'm interested in programming. So like hiyo inakuja kwenye sense ya kwamba ile kutafuta like your niche. Maybe I have passion about this, or I know this, or I have maybe napenda skill fulani, kwa hiyo jifunze. Kwa from there nikajifunza AI, lakini kujifunza peke yake kwa namna dunia ilivyo sasa hivi haitoshi. Utajifunza, lakini watu inabidi wajue, like you need to expose your skills or your capabilities. Kwa kesi yangu nilifanikiwa kufanya hilo kwa sababu nilianza kuattend conferences as speaker, organizer. Kwa hiyo ile ikawa imenitengenezea network, kwa sababu kama let's say mwanzoni sikuwa hata na wazo la kwamba mimi nitakuwa freelancer, lakini kwa sababu nimeenda kuongea somewhere, kuna watu walikuwa pale wameniona, kuna mtu atataka kufanya kitu X, atasema kuna Zephania anaweza kufanya hiki, kwa hiyo watakutafuta. Kwa hiyo kuna issue ya niche, lakini expose yourself to opportunity au kwa watu, tengeneza network ambayo ndio inaweza ikakusupport. Lakini kitu kingine, discipline is very important, kwa sababu kwa maana hiyo naileta sana kwa maana ya self discipline. Maanake kwenye issue kama hii ya freelancing, kama usipokuwa na hiyo discipline, maanake unaweza ukaprovide customer experience mbovu ambayo ikakufanya usustain kwenye hilo swala. Kwa maana yake ukisha kuwa na self discipline, maana yake kwenye issue let's say time management au kucommunicate effectively na customer wako na mambo mengine inaweza ikawa ni rahisi pia.
Rahisi, yes.
Kwa binafsi nafikiri ni hayo, lakini kitu kingine pia ni kujaribu, kujaribu, kwa sababu wakati mimi naanza kufanya AI sidhani kama kukuwa kuna hayo mategemeo kwamba inaweza ikawa a big thing like this, kwa sababu ndio ilikuwa the very early day kwa Tanzania naweza nikasema, lakini at the end of the day ndio imekuja kuwa big thing na everyone is talking about it.
Uthubutu. Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni ile kuamini pia kwenye unachokifanya is very important. Yeah, ni hayo tu machache.
So thank you so much. While you're at it, naomba utukumbushe the website pamoja na social media handles za kwenu.
Yeah. Thank you so much. Yeah, so for the conference, if you are to understand about the conference na kuangalia the previous events, andika tu www.enhancemind, I mean miconference.com. MI ni EMAI conference.com.
Okay.
Halafu kwa kesi ya DataLyse, ukiandika www.datalyze.camolab.com utaipata and you can try there. Yeah. Kwenye social media tunatumia CameLabs. So if you check CameLabs, you find us.
Alright. Kwa wabongo jamani, it's Camel Labs.
Yeah.
So unaweza ukachanganya kidogo kwenye while you're writing.
Yeah.
And it's a really interesting story we've had today. Na kama tunavyosemaga na jinsi alivyoielezea yeye pia, cha kwanza mtu unatakiwa utafute nafasi. Kwa hiyo unatafuta ile stage. Kwa yeye ilikuwa ni kwenda kwenye conferences, kukutana na watu, kuongea nao.
Number two, ukipata nafasi unatakiwa uonyeshe uwezo. So ukionyesha uwezo ndo watu wanakuamini. Ndio maana Beam wakataka wampe full time job na nini, watu wakawa wanamwamini, sasa wanataka wampe kazi zaidi. Then ukionyesha uwezo sasa watu watakuamini, then you'll be able to do more and more. So this is Founder Safari, learning interesting stories like this, lakini pia having fun and while learning these stories. It's your host again, and as I told you, we have interesting news today. Hebu kata hapo kwanza.
And I know you wanted to record to delete that recording, so there's no evidence.
No, no, nimeifuta. Nimeifuta.
Lakini we remember. Dick, never forget. Never forget.
So this is Lisa, by the way. This is the new host of Founder Safari, starting here going forward. And this is the exciting news I wanted to share with you today. We had an amazing session with Zephania from CameLabs, and this is going to be my last episode. And introducing to you once again, Lisa, the new podcaster of Founder Safari.
Woo! Makofi na vigelegele tafadhali. Hi, everybody. I'm so excited to be here.
Karibu sana, Lisa.
Thank you. Really, thank you.
Welcome to the team. How do you feel to be in Founder Safari?
I feel
What do you feel?
excited.
Okay.
I feel overwhelmed with the positivity. I'm not even going to lie to you. I'm overwhelmed with the positivity only because, gosh, you talk about how you want to create a space where there's motivation and inspiration and all these things. And I feel it going into the space. I'm not saying I wasn't expecting it.
Okay.
Obviously, I bring a lot of energy to the table,
You see it, guys.
both literally and figuratively. And so to walk in and be matched is one thing. And so far, so good. Everybody's been so welcoming, and like the energies are just like bouncing off of each other. And I'm excited. I'm excited what this is going to look like. I'm a little bit terrified if you guys are going to like me. Low-key, high-key, terrified. Are you people going to like me?
People are going to like it so much.
I hope so, because I already like you guys. I've been scrolling through the comments and looking at everything behind the scenes. So I already like a bunch of you. So I'm really hoping everybody else likes me too. So
Beautiful. Lisa is going to bring that bubbly, spicy test to this Founder Safari. And we are looking forward to tell more Tanzanian stories and get inspired and also learn more.
can I ask you on your way out,
Ask me something.
what has been a highlight for you doing this? Like, what do I have to look forward to?
Well, be ready to, I mean, be amazed and also be inspired. Because sitting at this chair, you get to listen to journeys of people you never expected. You get to listen to university students who made over 2 million a month by just selling products. So you just get to hear stories that you never even thought they were possible in our own ecosystem. So this is amazing. This is amazing.
Whoa. Any words of wisdom?
You're good to go.
Oh, thank you.
No word of wisdom, you're good to go.
That's very kind. And on that note, I just want to say, I'm looking forward to the craziness, and I'm hoping everybody else is going to come along for the ride.
Oh,
And just let us know what you think, what you feel. I'm looking forward to my very first interview. I think it's going to be an amazing one. We have a few great people lined up, and I'm a part of a kind of a cool legacy with you. You know, I've been preceded by so much talent and passion. It's going to be tough to meet. How am I doing so far?
you're doing good. She's doing good. See her on the next episode.
Thank you. See you soon, guys.
Thank you.